But then usikuwe unabishana mabouncer. Unajua bouncer kwanza, kitu ya kwanza anataka kuonyesha ati yeye hufanya tizi.
Na hajasoma.
Juu ni same na sijui kama ushaigotea mtu uenda gym. Kuna venye huku gotea. Kuna venye anako kwa hii salamu yake ako na information ya venye anaendaga tizi.
Anakuprovia mi nakwanga.
Gapo.
Anataka
Umepotea wapi? Ya kupotea ni hivi kweli?
Lakini tunaweza waambia tu saa hii manze salamu unaweza nisalimia tu as in salamu haina a lot to do.
Umepotea hivyo. Nini mbaya?
Tunaweza bap tu mara moja iko on.
Nini mbaya?
Sijui mbona unataka hii kunishake kuonyesha watu sijui nini hiyo. Achana na mimi.
Mi hii venye maisha imekupeleka mbio hivi, kuna nguvu mingi ya kuweka hivi. Mimi huku nje nimetulia tu.
Mimi sina ngori.
Mimi sina noma. Sasa maana nipiga na nguvu. Pa, ii. Kwanza alisema ati alikuwa kana kutrainigi gym.
Trainer kutrain nani?
Nashangaa una trainigi gym siku hizi, kwani rada ndio maana una lose weight.
Aini ya dimba.
Sinaona huyu jamaa anatingiza tu upuzi, juu anaendaga gym.
Lakini kama si friends tusiweke salamu mingi, usitaki kufanya hizo vitu mingi. Juu mimi sielewi kitu nadu. Fanya hivi tugoteane tuende. Acha hizo vitu mingi unataka sijui sielewi kwanza.